Anakubali kuuza utu wake kwa sababu ya furaha ya muda mfupi, au kwa sababu ya tamaa ya dunia, au kwa sababu ya tamaa ya kumiliki vitu. Lazima niwe mkali, lazima niwe mkali, kwa sababu siwezi kuwa na urafiki na mtu, siwezi kuwa na uswahiba na mtu alafu uswahiba wangu na urafiki wangu yeye naona kabisa anafanya vitu kinyume na maadili ya mila na desturi za Kitanzania, kinyume na maadili ya vitabu vya dini vinavyosema. Imagine, unapata wapi ujasiri wa kutembea mama mtu na baba mtu, na mama mtu na mtoto mtu, unatembea nao, unalala nao kitanda kimoja, kisa tu mama amekuomba nilipie kodi, kisa tu mama amekwambia mfungulie duka mtoto wangu, kisa tu mtu amekwambia naomba uninunulie gari. Na mwanamke kukosa akili anakubali kuuza utu wa mtoto wake. Imagine, yani mama na mwana wanakubali kumfanyia masaji mwanaume kitandani, kitanda kimoja, kisa tu eti tuseme tumkomoe mtu kama Rayvanny. Unamkomoa vipi msanii mwenzio kwa kutembea na mtoto na mama yake? Unamkomoa msanii mwenzio au unajikomoa wewe? Mimi kama mzazi siwezi kukubali. Mimi ni mzazi, baba wa mtoto wa kike mmoja na baba wa mtoto wa kiume mmoja. Huwezi kutumia utu au kumtumia mtoto wako hata kama amezidi miaka 18, basi unakubali umwambie mwanaume atembee naye eti kisa tu tumkomoe msanii mwenzio. Wewe Rayvanny unamkomoa kitu gani? Kimfano, let's say sawa, unamkomoa Rayvanny, unatembea na mama na mtoto, unawaruhusu wote wakufanyie massage, unaruhusu wote wakufanyie massage wakati mmoja, alafu mbele za watu unakaa unaweka alama ya msalaba, unashukuru, una pretend eti mtoto alikuwa anipendi. Hili kwangu sitalifumbia macho. Kama mzazi, kama ambaye naheshimu mila na desturi za Kitanzania, Lajaka umetukosea sana. Lajaka umetukosea. Najua unachokifanya ni tamaa za dunia, ni tamaa za maisha. Nikwambie tu umetukosea. Huwezi kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume. Unapata wapi ujasiri wa kuvua nguo kumfanyia masaji mwanaume eti kisa mumkomoe Rayvanny? Wewe unamkomoa vipi mwanaume? Yaani unamkomoa vipi mwanaume kwa kuruhusu wewe na mwanao kutembea na mwanaume mmoja? Unamkomoa vipi? Yaani katika ulimwengu ule unahisi kuna mtu anaweza kumkomoa mwanaume mwenzie kwa wewe kuruhusu utupu wako kwenda kutembea na mwanaume mwenzie? Huwezi kumkomoa mtu hivyo. Mtu anakomolewa kwa maendeleo, tena maendeleo ya halali, sio maendeleo ya pangu pakavu. Mimi nikwambie tu, kama mlikuwa mnahisi mnaweza mkamkomoa Rayvanny kwa kuruhusu wewe na mwanao kumfanyia masaji mwanaume kitanda kimoja, alafu na sisi wageni tuko sebleni wote mnamshika shika mabega tunawatazama, ni picha gani inaleta? Mimi ni mzazi na mtoto wa kike, mimi ni mzazi na mtoto wa kiume, siwezi kuruhusu. Na hili naomba niongee na wasanii wote wa kike, wasanii wote wa kike wa Bongo Movie, Bongo Flava, comedian, taarabu, wote, huu ni wakati wenu wa kuanza kukemea mwanamke mwenzenu anaruhusu vipi yeye na mwanaye kumfanyia masaji mwanaume kisa tu tumkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Mimi sina urafiki wa hivyo. Yaani ukienda kinyume na mimi siwezi kukubali kwenda kwa rafiki yangu alafu anatendeka mambo machafu, alafu niendelee kukaa kwa rafiki yangu, nikija kupata laana. Siwezi kuwa na urafiki wa hivyo. Nitasema, lazima nikwambie, nikishakwambia ukinyooka tutakuwa sawa. Nikwambie tu ukinyooka tutakuwa sawa. Dini yangu hainiruhusu. Unapata wewe, ndio maana unajikuta, afu muda mwingine tunatengeneza laana. Ndio maana msanii huna endorsement hata moja. Umekaa huna endorsement hata moja. Jiulize kwa nini upati wawekezaji? Kwa nini watu hawakufanya wewe kuwa balozi? Kwa sababu mbili, una laana. Huwezi kuruhusu kuutazama utupu wa mtoto na unaruhusu unaotazama utupu wa mama kwa wakati mmoja. Hakuna aliyefanikiwa kwa nyuchi, kwa kutazama nyuchi za wanawake. Hakuna mtu aliyefanikiwa kutazama nyuchi. Narudia tena, huwezi kumkomoa Rayvanny, huwezi kumkomoa labda Marioo, huwezi kumkomoa Barnaba Kwa kutembea na mama na mtoto wake kwa pamoja, alafu tena unajenga shere eti wewe unatengeneza mazingira ya kupendwa na familia. Unaruhusu vipi? Si tunakaa sebleni, unashikwa shikwa na mtoto wakati mama yuko jikoni, alafu mnaingia wote chumbani, wanakutandikia na kufanya. Unaruhusu vipi hicho kitu? Hili mimi siwezi kulisimamia, na hili nitalifanyia press na nitaiomba serikali ya awamu ya sita ikutenge. Unaharibu watoto wa kike, mama na mamake, mama na mwana. Huwezi kuruhusu mama na mwana wakufanyie masaji. Wewe ni nani? Eti nimkomoe Rayvanny. Unamkomoa vipi Rayvanny? Unamkomoa vipi Marioo? Unamkomoa vipi Barnaba kwa kutembea na mama na mwana? Nani kakwambia? Sawa, tuseme hatujaona. Unafanya vipi masaji na mtu na sisi tupo barazani tumekaa, unashikwa shikwa kifua? Unakaaje na boksa upo na mtoto lakini wakati huo uko na mama amevaa dira? Unavaa vipi boksa? Tuseme tunaweza tuka-act uzungu, lakini uzungu huo unaiti uzungu wa namna gani? Unavaaje boksa alafu unaruhusu mtoto anakushika kifua, unachoma nyama, unatuita sisi tunakaa, unachezewa kifua na mtoto ambaye unajua sasa huyu mzazi mwenzie, wewe unaona nyuchi yake. Unatazama vipi nyuchi za mama na mtoto kwa wakati mmoja? Ni tendo baya sana, nisikufiche. Mimi ni mzazi wa watoto wawili, na mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Ninapoona mtoto wa kike anafanyiwa kitu sicho kweli, unaenda kuwalaghai watu kwa kumnunulia mama yake, unamnunulia gari, mtoto unamfungulia duka la milioni 15, alafu mwenzio anakuja anaongeza milioni 50, alafu leo unataka kumnyanyasa kwa kile kitu kidogo ulichofanya. Siwezi kuvumilia, siwezi kuvumilia huo ujinga. Nitasimama kama DC, nitasimama kama mzazi. Huwezi kuruhusu kutazama nyuchi ya mama, nyuchi ya mtoto wakati mmoja. Huwezi kuruhusu, huwezi, hiyo sio mila yetu. Unamruhusu vipi mtoto anakuja umevaa boksa wewe, kifua wazi, anakushika vifuani, sisi tumekaa tunachoma nyama tunakutazama, unajenga unabomoa. Mimi mzazi, unaruhusu vipi wewe kupanda juu chumbani unamtuma mtoto wa kike eti atakutandikie? Nini kinaendelea hapo? Unatengeneza picha gani? Narudia tena, watoto wa kike, wasanii, watu maarufu na ambao sio maarufu, mnatakiwa muungane, mumsaidie mwanamke mwenzenu. Anapoteza utu kwa kumuuza mtoto kisa gari na kupangiwa nyumba na kununuliwa kiwanja Kiluvya. Kiwanja cha Kiluvya unaenda kutoa utu wako kweli? Kwa hichi mimi nimechefuka na nitafanya presi kuzungumza, kuweka hali ambayo inaendelea. Tutakuja kupata laana katika nchi. Ndio maana msanii hapati endorsement. Watu wanajiuliza msanii kwa nini hapati endorsement? Ni kwa sababu ya laana. Na mimi siwezi kuwa rafiki na mtu ambaye anaenda kinyume na maadili ya utu na mila na desturi zetu. Utu, mila na desturi zetu siwezi kuruhusu. Una